Show. The show is Voice of Street, Sauti ya Mtaani, and I'll be your host Mariana Francis with Alex. Tutasikia vitu mbalimbali kutoka mtaani kwetu. Tutajua vitu gani ambavyo washikaji wanapitia wakiwa mtaani. Leo tutakuwa na mada mbalimbali ambazo Alex ataweza kukupatia na tuna watu mbalimbali ambao pia Alex atawa introduce kwenu baada ya mimi kumpa nafasi. Je, yeah, Alex, unaweza kutuambia what you have on the back?
Yes, tuko na vitu vingi kabisa katika meza yetu siku ya leo. Tuko na mada nyingi kabisa. Tutakuwa tunazungumzia ukimwi na kina mama Tanzania, hiyo ndio itakuwa mada yetu ya kwanza. Pia tutakuja kuzungumza mada ya pili, vijana na madawa ya kulevya. Mada yetu ya tatu itakuwa inazungumzia jukwaa la wasomi na wasiosoma Tanzania. Jambo la nne tutakuwa tunazungumzia muziki na vijana Tanzania. Kwa hakika tupo na wageni wengi kabisa ambao wametembelea leo, tutakuwa tunazungumza nao mambo mengi kabisa. Sasa moja kwa moja nije kuwakaribisha wageni wetu ambao wametembelea leo. Tutaanza na mkono wetu wa kulia, then tutakuja moja kwa moja mpaka mkono wetu wa kushoto. Mtajua kwa habari ya majina yao, then tutawauliza maswali kadha wa kadha, wataeleza wao ni vipi hasa mchango wao katika haya ambayo nimekuambia ndugu mtazamaji. Karibu mheshimiwa.
Naitwa Menge, natokea 6 to 4 Entertainment.
Naitwa Angel Sanga, natokea Magomeni Mapipa.
Naitwa Jeremia Peter.
Rashid Kasim natokea Kanga.
Naitwa Pamela Makai.
Naitwa Ton Touch toka 6 to 4 Entertainment.
Baada ya kupata majina ya wageni wetu ambao wamefika studio siku ya leo, basi moja kwa moja nitakuja kukujuza ndugu mtazamaji, mada ya leo tunaanza na mada gani? Mada leo tutakuwa tunazungumzia ukimwi na kina mama Tanzania. Kwa hakika tunavyozungumzia ukimwi na kina mama Tanzania, hata wewe hapo mtazamaji ambao umekaa nyumbani, utakuwa unajiuliza ukimwi na kina mama Tanzania ni nini na ni kitu gani hasa Street Voice wameamua kuja kutuambia wanazungumzia ukimwi na kina mama Tanzania. Kwa tutaanza moja kwa moja, tutauliza wageni wetu ambao wapo hapa siku ya leo kwamba sisi kama Street Voice tunaamini kabisa mwanamke analetewa ukimwi nyumbani na mwanamume. That's what we believe. Kwa tuko na detail nyingi kabisa ambazo zinatufanya sisi tuamini hivyo. Kwa tutawauliza na wageni wetu siku ya leo ambao tupo nao hapa, wana mawazo ya namna gani, wanafikiri nini hasa kuhusu hilo sisi ambalo tunaliamini wana Street Voice team. Tutaanza moja kwa moja kumsikiliza mgeni wetu wa kwanza ambaye anaitwa Ton Touch. Karibu sana.
Asante sana bwana Alex Peter. Mimi kwa muono wangu nadhani kuna vitu viwili tofauti, kwa sababu zamani vile vile watu walikuwa wanaona wanawake ni tegemezi sana nyumbani, kwamba waendi kazini, kina baba ndio walikuwa watu wa kuhangaika. Kwa hiyo mishemishe zimekuwa nyingi tofauti na zamani, na sasa hivi akina mama nao wamekuwa tegemezi na wao wanaenda kazini. Kwa hiyo kila mtu anakaa na mahangaiko yake nini na nini. Unaposema baba ukimwi unaleta na kina baba majumbani, mimi asilimia fulani nasema umepungua sasa hivi. Wote tunachangia kuleta ukimwi majumbani kwetu. Wote tunakotembea tuwe makini kwa kumlinda mwenzetu au mwenzako na wengine.
Asante ndugu mtazamaji, nadhani umesikia kabisa mgeni wetu wa leo ametuambia nini. Mgeni wetu wa kwanza Mr. Ton Touch, yeye amekuwa na maoni tofauti, lakini turudi tena tumwangalie mgeni wetu kutoka Magomeni hapa, naye ana yapi, ana mchango gani kuhusu hili jambo? Karibu sana dada.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi pia namuunga mkono ndugu yangu pale. Pande zote mbili, si baba si mama, wote wanaweza kuleta ukimwi ndani ya nyumba, kwa sababu baba anaweza akawa amesafiri kwenda safari, mama akawa amemwacha nyumbani. Mama ni binadamu, anaweza akaingia katika kishawishi. Vile vile baba huko huko safarini pia anaweza akaingia katika kishawishi. Mimi ninachopenda kusema ni kwamba tuwe waaminifu katika ndoa. Ni hayo tu, asante.
Asante sana ndugu mtazamaji, nadhani umesikia maoni yake ni mazuri. Amejaribu kukisema kile ambacho yeye anakiamini, ni jambo jema, lakini sisi kama Street Voice tunaamini kabisa tuko na data za kutosha, tuko na sababu nyingi kabisa ambazo zimetufanya tuamini kabisa kwamba akina baba ndio wanaleta hasa kwa asilimia kubwa ukimwi majumbani kwa sababu moja au nyingine. Naomba nimalize hilo, tuingie kwenye mada yetu ya pili. Nimkaribishe mtangazaji mwenzangu apate kuileta mada ya pili. Ni mada inazungumzia nini? Karibu.
Asante. Kama Alex alivyosema, mi nipo kimtaani zaidi. Mi napenda niongelee kwamba vijana, watu tunaonaje vijana na madawa kulevya, kwamba nani wa kulaumiwa, hizi dawa za kulevya zinaingiaje nchini kwetu mpaka vijana wetu tunakosa nguvu bora ya taifa. Kwa hiyo hapa tupo na watu mbalimbali kama mnavyotuona.
Hivyo basi nitaweza kuongea na wawili watatu afu tutasikiliza wanasema nini kuhusu hiyo mada. Mimi ningependa kuanza na mshikaji kutoka Kawe, Chidi. Wewe unaonaje kuhusu haya madawa ya kulevya? Nani wa kulaumiwa? Na kwa nini wewe unaona yanavyoingia nchini kwetu yanaleta athari gani kwa vijana? Sababu mimi naamini unakaa sana mtaani.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha kipindi hiki cha Street Voice. Mimi naitwa Rashid, ni kweli nakaa Uswahilini na madhara ya madawa ya kulevya kuhusu vijana wetu mengi sana nayaona, na siku zote jinsi wanavyoharibika akili nini, vitu vingi sana naona vitu kwamba siku zote nazikemea, yani nayakemea kuhusiana na masuala kama haya. Na swala kubwa la kuzungumzia mimi leo katika kipindi chetu Street Voice kwamba kuhusiana na jambo moja kuhusiana na madawa ya kulevya na vijana. Hao viongozi wetu waliokuwa ngazi ya juu ni kuwekea msimamo tu kamili kwa kuingiza madawa ya kulevya hapa nchini kwetu, kuepukana na masuala kama hayo.
Kama basi tulivyomsikia Chidi. Chidi hakutaka kuongea sana. Amezungumzia kwamba hawa wakubwa wetu wa nchi ndio wanahusika sana na kuingiza madawa. Chidi, are you sure? Tupo hapa, we are on the media and stuff. Everyone anakuangalia unavyozungumza hivyo. Ndugu yangu usitutafutie balaa, kamera zetu zikavunjwa hizo. Anyway, back to the topic. Ngoja tuangalie another side. Who's in? Kuna mshikaji hapa naye anataka kuchangia mbili tatu, tunamsikiliza inakuwaje.
Asante, nashukuru. Jinsi anavyosema Chidi ni sawa, kwa sababu tukisema tumshike yule muuzaji yule kaletewa na yeye, na zinapopita ni huko huko walipokwepo wenyewe washikadau wenyewe ndo walipo na wanayaona, si eti hawayaoni, wanayaona, wamenyamazia tu kimya, wanajifanya waoni, lakini wanaona. Hapo wanakuja wanaanza kumkamata yule mvutaji ambaye hahusiki, yeye ameletewa. Wameshamharibu wao, alafu baadaye wanakuja kumkamata wao wenyewe tena wanamweka pale ndani. Ni kama wanamuonea, mimi naona kama maoni yangu ni kama hivyo tu, wanamuonea yule mvutaji.
Kwa huyu anavyoona kwamba ndugu zetu hawa wale wale wakubwa ndio wanaendelea wanabana kwamba wao ndio wanahusika na kuingiza madawa ya kulevya. Kwa namna moja au nyingine, mimi I'm not sure, sina uhakika sana sababu sijawahi kumkamata mkubwa. Inaweza ikawa kweli na vile vile inaweza ikawa sio kweli. Lakini kama tunavyojua madawa ya kulevya yanatuharibia sana vijana mtaani. Yanaharibu nguzo kubwa ya taifa letu. Ndio maana leo na kesho tutakosa wasomi wa kuendeleza. Mwishowe wazungu wanatutawala, nini na vitu kibao kama hivyo hapo. Lakini mimi sina mengi. Alex, what do you think? Unaonaje wewe?
Nimefarijika, nimesikia maoni ya watu wanaozungumza, lakini mshikaji, ile jambo sio la kipolepole. Okay, sisi kama Street Voice tumejaribu kuona, tumejaribu kuzungumza na watu wengi, tukaona ni kwa namna gani ili swala si tunavyolitizama. Kwa hakika madawa ya kulevya yanaingizwa nchini na watu wanasambaza na watu wanatumia. Kwa hiyo sisi kama Street Voice tunataka tuone, tumezungumza na baadhi ya watu ambao kwa hakika hao ndio waathirika wakubwa. Tumezungumza na vijana wenzetu pande za kitaa, tumeongea nao vizuri, tukaona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya. Vile vile sisi tunaona kama tuna jambo moja hivi Memo, inabidi tuongee na jeshi letu la polisi kwamba nahisi kama kuna mbinu fulani hivi sisi kama Street Voice tunazo, tukizungumza nao tunaweza tukafanya zaidi, lakini ili tunaweza tukalizungumza vizuri zaidi tukaona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya, kwa sababu kama jana Street Voice tumeamua kulivaa hili jukumu, naamini weekend Memo, weekend japo mambo mengi, lakini naomba nimalizie tu kwa kusema kwamba madawa ya kulevya yapo yanaendelea kuingizwa nchini kila siku, lakini sisi kama Street Voice tutapambana, tutajua namna nzuri ya kufanya.
Ushaona eh?
Ndugu mtazamaji, nimkaribishe tena Memo the baby one atuambie kwamba ni mada gani ambayo inakuja kwa sasa. Memo, mwambie watu mada gani inakuja sasa hivi.
Aya, Alex, asante. Mimi naona hii ya madawa kulevya inabidi tuirevise tena siku nyingine. Sema muda wetu mdogo.
Yeah.
Kama Alex alivyosema, tunayo nyingine ya mwisho kwamba tunaona huku street tunakaa na watu walosoma na wasiosoma. Sasa wewe kama Mtanzania na sisi hapa wenzetu tuliokaa hapa wote, tunaonaje kati ya hawa walosoma, walopata fursa ya kwenda kusoma na sisi tusiopata fursa ya kwenda kusoma? Tupo mtaani wote tuna struggle katika maisha yetu ya kila siku, na serikali haikutambui kwamba wewe hukupata nafasi ya kutokwenda kusoma wala wewe ulipata nafasi ya kwenda kusoma.
Ila wote tunaishi mtaa mmoja, tunaishi tunashughulika shughuli zile zile. Sasa ndugu zangu hapa tuliopo hapa, tunasemaje kuhusu issue hiyo hapo kwamba wale waliosoma na wasiosoma, wewe unavyoona, unaonaje kwa mtazamo wako?
Unajua Memo nini? Kuna jambo moja hivi zuri. Mimi naomba nimuulize dadangu hapa. Kwa namna moja au nyingine yupo kitaa, yupo street, anaona hayo mambo ambayo yanatokea kila siku pande zetu za mtaa. Pamela, uambie hasa watu ambao wanaangalia kipindi kwa sasa, ili jukwaa la wasomi na wasiosoma, watu waliopata fursa kupiga buku na watu ambao wamekosa fursa huku kitaani, mtu aliyesoma anaiwazia nini nchi yake na mtu ambaye hajapiga buku anaiwazia nini nchi yake?
Yeah.
Eti mtu aliyesoma mustakabali mzima wa familia yake inakuwa kuwaje, na mtu ambaye hajasoma mustakabali na familia yake inakuwa kuwaje hapa eh?
Nashukuru sana Brother Alex kwa kunipa hii fursa ya kuwepo katika hichi kipindi chenu cha Street Voice.
Yes.
Kuhusiana na mada ya jukwaa la waliosoma na wasiosoma, kwa kweli nadhani pia inategemeana na kitu kile mtu ambacho ameenda kukisoma shuleni, kwa sababu kuna wengi ambao nawaona wamesoma lakini maisha yao sio mazuri, ni ya kawaida, na wengine ni mabaya ambayo hayaridhishi kabisa, na kuna wengine ambao hawajasoma lakini wako mbali kimaisha.
Yeah. No. Yes. Ni ya kawaida, ni ya kimtaani sana. Yeah.
Nadhani inategemea tu na wewe mwenyewe, fikra zako na jinsi gani unaweza kujikwamua katika maisha. Kuna mbinu nyingi sana za kuweza kuishi na kuinuka kulikoni kukaa na kubweteka na kusema kwa sababu mimi nimeishia darasa la saba siwezi kufanya hiki, naweza kufanya kile, ukamsubiria yule aliyefika chuo kikuu, wakati kuna wengine wamefika chuo kikuu lakini
Yes. Sasa kawaida kitaani sana.
ni wako kawaida tu yani. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote la mtu kusoma au kutosoma, ijapokuwa ndio elimu inakuongezea kidogo upeo wa mawazo katika mambo ya kufikiria na vitu kama hivyo, lakini sio kitu kikubwa sana kama vile watu wengi wanavyokifanya kile.
Ina mambo mengine.
Huo ndo mtazamo wangu kuhusu hii mada.
Ah, Memo, umesikia eh?
Yeah.
Yaani mpaka nimekuwa happy ile mbaya. E bwana, mtu wangu wa kitaani. Umemsikiza mgeni wetu hapa amezungumza mambo mazuri sana. Kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi kwamba iko niaje pande za kitaa kwa watu ambao walipata fursa ya kwenda darasa na watu ambao hawakupata kabisa fursa kwenda kupiga buku. Tumeona haya mambo kwamba ina maana mtu anaweza akapiga buku Memo afu akarudi kitaani, mwisho wa siku kitaani sana. Mtu hajapiga buku mwisho wa siku good time nini.
Mambo yake.
Lakini sisi kama Street Voice tunaonaje? Tutaenda ndani zaidi katika kuwahoji watu wengi, tutafanya na interview tofauti, tuone hasa mtu ambaye alipata fursa anaiwazia nini hasa nchi yake. Hilo litakuwa jambo muhimu sana kwa wale wote ambao tutafanya nao interview. Jambo la pili tutakuwa tunazungumzaje? Mtu ambaye hakupata fursa anaweza vipi kumaintain maisha yake na familia yake? Mpaka kuna watoto wanapiga buku sehemu ya zamana kabisa, lakini yeye hakupata wasaa wa kwenda kitabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaona hapo kwamba watu waliosoma wanaiwazia nini nchi yao, then na watu ambao hawakupata fursa ya kwenda kupiga buku nao pia wanaiwazia vipi nchi yao. Nadhani hiyo itakuwa kwenye next period ambayo tutakuja hapa tena na mwenzangu kuja kulizungumzia hilo. Lakini naomba ni introduce mada yetu ya mwisho kabisa ambayo hiyo siku ya leo ndio tutakuwa tunafunga nayo kipindi. Memo, unajua nini?
Hapana, bado sijapata hata idea.
Tunazungumzia mziki na vijana Tanzania. What do you think about that music guy?
Yeah.
I say.
Iko mbele, iko mbele kichizi, japokuwa wanamuziki wetu hawako vile kiivo yani. Mi naona mi hapa leo tunaomba tuzungumzie kuhusu hatimiliki za wanamuziki wetu. Waganda wanafanya mziki, lakini wao unaangalia life ya Waganda iko wapi kuliko ya Tanzania.
Yes, I do. Iko poa babu, usipime. Haya.
Je, jamani hapa tulivyokaa tunaonaje ni kwamba hizi hakimiliki kwamba sio wanamuziki wetu wanatapeliwa? Embu nyie mnasemaje?
Tuanze na mshikaji pande zile.
Tuanze na mshikaji pande zile, una issue gani?
Kutoka 64 Entertainment. Uambie.
Ndio kutapeliwa, tunatapeliwa.
Ehe.
Ndio sana yani kifupi yani kibongo yani kibongo bongo mziki wa kibongo yani tunatapeliwa sana.
Mnatapeliwaje?
Mfano kopi kwenye kopi.
Unaweza ukatoa kopi labda 5,000 zikaisha madukani. Ukaenda kumuuliza mwenyewe mdosi, labda mdosi ukaenda kumuuliza bwana vipi kopi, akamwambia bwana kopi kuna kopi 100. Umeona? Baada ya mwezi ukaenda tena ukamuuliza bwana kuna kopi ngapi, akamwambia kuna kopi 200. Sasa hizo 100 nyingine zimetoka wapi?
Kwa hiyo wataka kuniambia wewe mwenyewe msanii kama msanii unakuwa hujui kwamba uko malikiti biashara inaenda vipi?
Huo ni
Sasa hii biashara mlifanya fanyaje? Yaani huwa hiyo mikataba mnaingiaje yani kwa sababu Memo mikataba inakuwaje?
Afu mwanangu mimi hata mimi umeniacha. Unavyozungumzia mdosi unamaanisha nini? Kwa sababu
Nini?
Mdosi yani ni msambazaji wa kazi za wasanii wa kibongo tuseme.
hapa tunaongea na wazee, mdosi.
Anasambaza kazi, anakuja na mkataba.
Hapo nimekupata. Alex, endelea.
Nimekupata. Kwa hiyo ile mikataba inakuwa kuwaje?
Mikataba mnasaini mikataba baba, mnaweza mkasaini labda pale pale bwana kopi 5,000.
Yeah.
Unaona eh? Mnasaini mkataba wa kopi 5,000. Nyingine zile sasa anaongezea mwenyewe huko. Maana yake kopi ana kiwanda chake mwenyewe, kila kitu mwenyewe yani.
Kwa hiyo anakuingilia mlango wa nyuma, anaenda kuprint, kuziprint nyingine.
Anaingia mlango wa nyuma na anaongeza, anaweza akasema 5,000 lakini akatoa 10,000. Ndio wizi unaotendeka kwa wasanii wa kibongo.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Memo, sisi kama Street Voice Team, bwana, sisi tupo na kitu kimoja kizuri sana kwako wewe ambao unaangalia kipindi sasa hizi msanii, unataka kufika mbali sana, uko na dream, siku moja unalala usiku hivi unaota uko unafanya mapini labda na kina P Diddy pande za mbele na nini na vitu kama hivyo. Street Voice Team tumejipanga uzuri Memo, eh?
Sana tu yani.
Ngoja ngoja nikupe tu japo kidogo. Sisi tutakuwa tunafanya na wewe tutakuwa tunakupa contact za kukufanya wewe hapo ulipo ufanye mawasiliano ya moja kwa moja na msanii ambaye yuko Amerika na msanii ambaye yupo South Africa, yupo Kenya, Uganda, kwamba yule wa Uganda anafanya fanya nini. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wa namna hiyo hapa studio. Siku moja atakuwa anakuja hapa, tutakuwa tunazungumza nao, watakupa penetration nzuri za kufanya wewe uone wide kabisa kwamba da, bwana, kumbe game iko hivi. Kama ulikuwa unadhulumiwa sana, kama alivyosema mgeni wetu hapa, amedhulumiwa sana, lakini sisi kama Street Voice Team tunakuahidi hicho kwamba tutakufanya uungane wewe msanii na msanii mwenzako wa nje. Kwa hiyo tutakuwa tuna wageni hapo ambao watakuwa wanaleta mada zao, watakuwa wanaleta ni kwa jinsi gani hasa msanii wa Tanzania anaweza akanufaika kwa kazi yake na kile ambacho anakifanya. Memo, bwana, sijui kuna jambo la pili hivi mimi naona hili linaweza ikawa heavy zaidi. Mimi na wazo moja. Hivi kwa nini mtu inafikia point anachagua kufanya mziki alafu
Mimi nadhani anajihisi kwa sababu ana kipaji.
anaweza? Mimi nahisi inabidi uweze kwenye namna ya kufikiri kwanza kwamba I'm going to be artist. Unaenda kuwa artist, unaenda kukutana na mazingira ya namna gani? Nadhani hilo kwa wasanii wetu wa Tanzania inabidi liwe jambo la msingi, na nadhani hili huwa linakuwa ni gumu kwamba unaingia kweli, you have talent, upo na kipaji poa, lakini hujui unaenda kukutana na kitu gani huko unakoenda.
Haja, kweli. Kweli.
Nadhani ukiendelea kutazama Street Voice siku zinazofuata utajua kabisa nini inabidi ufanye, nini inabidi ufuate. Kweli una kipaji, tumekuona unaweza, lakini je, huko unakoenda kuna jambo gani unaenda kukutana nalo? Memo, mwambie watakutana na vitu gani
Mi bado siamini kwamba wanamuziki wa Uganda wanaweza wakawazidi wanamuziki wa Kenya, wa Tanzania kwa muziki wao. Kwa sababu Watanzania tupo juu na tuna vipaji usipime.
kwa maoni yako.
Lakini all in all, that's the life. We are back na nataka nikuintroduce kitu kingine ambacho kitakuwa kinafanywa na Street Voice, Think Faster Faster. The stuff itakuwa kwamba wanaonyesha picha ya kitu au sound ya something ambayo watu watatakiwa kuijua, kuitambua ile sauti either ni ya nini na kuitolea maoni. Alex nafikiri ana mawazo, ana maelezo zaidi ya kuhusu your Think Faster Faster.
Hii issue unajua itakuwaje? Tutakuwa tunachukua picha za watu ambao kwa hakika hawajapata nafasi ya kusikika, ya kuonekana na wadau wa serikali. Serikali haijafika kabisa hiyo sehemu. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza tukatumia picha au sauti za watu. Inaweza ikawa picha ya huzuni sana au inaweza ikawa picha ya furaha sana. Kwa hiyo ambacho wewe mtazamaji inabidi ufanye, inabidi ututumie mail kupitia www.abechi.mtindomkubwa au utatupigia simu kupitia 0773 379691.
Utakachokuwa unabidi ufanye, inabidi utoe maoni yako kwa ile picha uliyoiona. Una mawazo ya namna gani? Je, unataka sisi Street Voice team tuizungumzie au maoni yako yatakuwa ni ya namna gani? Kwa kweli hilo tutalifanya kwa mujibu wa maoni yako, ndugu mtazamaji ambao unaangalia kipindi kwa sasa. Ndiyo hasa utakuwa kiongozi wetu mkubwa katika hiyo Think Faster Faster Memo. Mimi nafikiri nayo mengi sana. Ni hayo tu.
Hopefully guys may enjoy. That was the show. Na tumai kila mtu umekaa kutoka mwanzo hadi mwisho umesikiliza. Hayo ni baadhi tu ya vitu vilivyokuwa navyo mtaani kwetu. Kwa wingi zaidi utakavyoendelea kuangalia Street Voice, then utajua kutujua sisi zaidi na kupata mambo mengi yaliyopo mtaani kwetu. I was your host Mariana Francis with
Alex Nyaganilwa.
We are here always saying bye, see you next time.